Ni nani? Haleluya! Kwa hiyo Mkristo ambaye ameokoka anatakiwa kujielewa na kujitambua ya kwamba Mungu amemuita yeye kwanza kwa ajili ya kuibadilisha familia yake. Yaliyozoeleka katika familia ya kwamba hao ni wa hivyo hivyo tu, hiyo inakwisha, kwa sababu sisi tumetolewa kwenye ukoo kuingizwa kwenye ukoo, tumetolewa kwenye utaifa kuingizwa kwenye utaifa, tumeingizwa kwenye ukabila kuingizwa kwenye ukabila. Tumekuwa watu wa milki ya ufalme wa Mungu, makuhani wa Mungu. Kwa hiyo wewe hapo, uwe wa kike uwe wa kiume, ni kuhani wa Bwana. Haleluya! Na kama ni kuhani wa Bwana, kuhani maana yake nini? Kuhani akitamka, Mungu anasikia ili atende kwa ajili ya wale ambao walio chini yake au wale ambao wanaomfuata. Kwa hiyo kama Mkristo, kama Mungu amekuita wewe ni kuhani wa Bwana, kama Yakobo inavyosema kwamba sisi tuliomwamini Yesu Kristo tumefanyika kuwa ukuhani mtakatifu, taifa takatifu, teule. Kama ni taifa teule, ni kwamba sauti yako ina mantiki kubwa, ni ya muhimu kubwa mbele za Mungu kuisikia. Kwa hiyo sauti unayoiomba, sauti unayomuita Mungu, Mungu anaisikia. Kristo yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini shetani anawapa watu wasiwasi. Ah, hili jambo langu Bwana, hili nimeshaenda kombo. Ah, nimefanya hili hajafanikiwa, nimefanya na lile hajafanikiwa. Mimi ndio basi tena hivi. Nataka nikwambie kwamba hiyo basi tena hiyo ni kibinadamu. Lakini haleluya, haleluya, lazima uwe na akili na umtegemee Mungu. Na lazima utarajie mambo makubwa katika maisha yako. Anza kujisemea wewe mwenyewe mambo yako ambayo unataka yawe. Haleluya, haleluya. Na mambo ya Mungu unapokuwa unayaomba yanapochelewa ni kwamba yanatengenezwa. Kwa hiyo unapokuwa unachelewa, jua kwamba Mungu anakuundia mtu aliye mzuri. Iwe ni mume, Mungu anakuandalia mume mzuri. Iwe ni mke, Mungu anakuandalia mke mzuri. Inayokuja ni kwamba watu wana haraka. Na Waswahili wanasema kwamba haraka haraka haina nini? Baraka. Tunayotaka ni vitu vya haraka haraka, lakini vitu vya haraka haraka huwa vinaisha haraka haraka. Lakini vitu ambavyo vinapokuja taratibu alafu kwa mpango wa Mungu huwa vinadumu na vinaacha alama duniani, lakini hata mbinguni Mungu anaweka hiyo hazina. Haleluya.